Ommy, mambo vipi mwanangu?
Poa poa, issue vipi ndugu yangu?
Eh bana, fresh kabisa. Nataka tuzungumze, uniambie ukweli kabisa. Pressure sasa hivi ya kufanya video nzuri, mziki mzuri, unajua ule ushindani uliopo, unajua unawaweka katika hali gani wasanii kama wewe?
Kama msanii lazima ujiulize na kama msanii lazima ujue kwamba sasa hivi kuna kujipanga na watu wanafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo ile pressure ya kukaa kurudia kusikiliza hii nyimbo nzuri sometimes inakupelekea unaweza ukachukua maoni ya watu 10, pengine katika watu 10 watu 6 au 7 wakakwambia bwana hichi kitu kiko sawa, lakini bado uamini, unaona kama wale watu watatu kwa nini wamekataa.
Eh,
Unaweza ukapata pressure ukaamini wale watu watatu ndio wako sahihi, hawa 10 hawa 7 wananipa moyo.
eh,
Lakini kwa hiyo unakuwa na pressure kubwa, kwa sababu kama sometime unasikia kuna ngoma mwenyewe unaweza ikatoka binafsi ukaikubali, afu ukashangaa siku mbili haipo.
eh.
So unaona hapa inakuwaje tena, umeelewa?
Hata huu eh,
Hata hii imekataa. Yaani mimi kuna ngoma siwezi kusema zipi, lakini kwa naziamini kwamba hii ngoma hii ikiingia balaa na inaingia hamna kitu.
eh.
Kwa hiyo hiyo pressure imekuwa kubwa kiasi kwamba mpaka mimi mwenyewe nimesema sasa inakuwaje, umeelewa?
Mm,
Lakini kitu ninachoweza kusema ni kwamba kama msanii hutakiwi ku lose focus, na lazima ukubaliane na mambo mawili. Unaweza ukatoa nyimbo mbaya, unaweza ukatoa nyimbo nzuri ikafanya vibaya, lakini haimaanishi kwamba labda umeisha kisanii.
mm.
Hiyo iko duniani kote. Kuna nyimbo tunazijua, mfano ukisikiza kama nyimbo labda ya Beyonce ni Formation, ina mafanikio, nafikiri imepata na Grammy.
Yeah.
Imepata?
No, yeah, ilipata, imepata.
Ilipata? Yeah.
Mm.
Lakini bado huwezi kuihesabu kama ni nyimbo kubwa zilizowahi kutokea za Beyonce.
Yeah.
Sijui unanielewa?
Kuna mawe.
Kwa hiyo ile pressure inaweza ikakupelekea. Kuna mtu mmoja juzi ananiambia, bwana, tangia umeanza kuimba yani mimi nilikuwa napenda mienyu, lakini nakwambia hakuna nyimbo yako kama Kajiandae.
Mm.
Sasa unashangaa. Kuna mwingine anakwambia wewe hata ukiimba ukifanyaje baadaye hautakuja kuifunika.
Eh.
Kwa hiyo hicho kitu lazima ukubali. Wewe unachotakiwa sasa kwamba mimi nafanya kazi nzuri na focus kwenye mziki. Kwa sababu mziki naotoa kuna wapo nitakaowafurahisha na kuna wapo nitakao wasema bana jamaa hamna kitu na nini na nini. Kwa hiyo hicho ni kikubwa, lakini kwa ushauri kwa wasanii wenzangu tunabidi tudili zaidi kutengeneza nyimbo kali kuliko kufocus kwenye video.
Mm. Mm.
Video tengeneza kali, lakini wakati huo una audio kali.
Mm.
Usitegemee audio ikabeba video. Mimi nimefurahi sana, nimeona video ya Dito imefikisha million views, na nikiangalia nyimbo umeona kwenye top 10 nyingi inafanya vizuri.
Hatari.
Yaani kila anachokipost sasa nimemfollow naona nafurahi.
Yeah.
Because yani ni nyimbo nimeipenda since nimeisikia, na jamaa ananiuliza bwana, kwa sababu mimi na Dito tunataniana na niliongea hata hapa Bongo Fleva sasa bwana Ommy rafiki yangu, so unaniambia hapa afu baadaye unaenda kunicheka, naambia hamna hii ngoma mbona kama kali. Lakini pengine inaweza isingefanya vizuri, lakini Mungu kasaidia imefanya vizuri. Kwa hiyo kikubwa zaidi ninachoweza kusema ni kwamba msanii ni kujipanga. Usikurupuke, pressure ya mashabiki isikufanye ukurupuke ukatoa kazi mbovu.
Mm.
Kwa sababu hakuna kitu kibaya kama watu wakiwa walikuwa wanakuamini kwa kazi nzuri, alafu ghafla wanaona tena kama umepoteza direction.
Mm.
Umeelewa? Kumbe unafanya kazi kwa pressure. Kwa hiyo watu wanahisi kama da jamaa kaisha, kumbe hamna kitu kama hicho. Utakiwa una muda, una relax, unatoa kazi nini na nini,